Taarifa zinazomhusu Clement Mzize inaelezwa kwamba dili lake limekuwa gumu kutimizwa, na hivi tunavyozungumza taarifa za ndani kabisa kana kwamba Clement Mzize sasa huenda akasalia Jangwani.
Clement Didier Drogba, bonge moja la striker katika ardhi ya Tanzania. Tunamuona Clement Mzize akiwa ni miongoni mwa washambuliaji bora kabisa. Clement Didier Drogba, mshambuliaji hatari kabisa kutokea katika ardhi ya Tanzania. Zimezuka stori nyingi sana, wametokea mawakala wengi sana, wametokea wazazi wake wengi sana, wametokea watu wengi sana ambao wanataka kujiambatanisha na mafanikio ya Clement Mzize. Ni jambo zuri, lakini pia zimekuja ofa nyingi sana. Zimekuja ofa zimeanzia dola 6,000 zikapanda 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 mpaka zikafika dola milioni 2, milioni 1 ambayo ni sawasawa na bilioni 2.4 kwa haraka haraka. Lakini bado klabu ya Yanga imeonyesha msimamo wao kwamba huyu mchezaji tunamhitaji, na kocha Folz amewaambia uongozi wa Yanga, ninahitaji kubaki na huyu mchezaji. Nadhani baada ya kumwangalia katika haya mashindano ya CHAN, nadhani ameona kuna kitu cha ziada ambacho ataongeza katika timu yake, na ndiyo falsafa ama ndiyo historia ya timu kubwa duniani, huwa haiuzi mchezaji kwa haraka, haiuzi mchezaji kwa mihemko. Mimi nimefurahi sana, nimepata kuona mkataba mpya ambao Mzize atapatiwa na klabu ya Yanga. Sidhani kama kuna mchezaji mzawa anaweza akaufikia, labda watakuwa wana compete na Feisal Salum Feitoto, lakini Mzize anakwenda kulipwa pesa nyingi sana. Sijui huko changing room kutakuwaje sasa hivi, lakini kwa namna ambavyo Yanga wameseti standard na wameamua kumbakisha Clement Mzize kwa dau kubwa ambalo wameliweka na namna ambavyo wamemboreshea mkataba wake. Mzize alikuwa analipwa milioni 15 kwa mwezi. Kwa mkataba wake mpya ambao unasadikika utakuwa hivyo ni takribani milioni 50 kwa mwezi.
Sio 40. Sio 40.
Ni milioni 50 kwa mwezi. Kuna makubaliano ya kwanza, mazungumzo ya kwanza ilikuwa ni 40 na 40, ikapanda 45 na sasa hivi tumefikia almost kwenye 50. Lakini Yanga wanajaribu kuzungumza namna gani ambavyo wataweza kumpatia milioni 45. Nikuulize wewe Mtanzania, uko katika ardhi yako ya nyumbani, unalipwa milioni 50, milioni 40 au milioni 45. Unapata wapi ujasiri na una uhakika wa kupata namba katika timu yako ya klabu, lakini pia katika national team bado ni call up ambao ni uhakika kabisa utacheza. Lakini angalia, unakwenda katika nchi ambayo ni ya ugenini, ambayo hauna uhakika kwamba utapata game time ya kutosha kama ambavyo utaipata ukibaki katika klabu yako. Lakini pia mshahara Mzize kule ilikuwa ni milioni 70 kama sijakosea, si ndio? Sasa katika milioni 70 tuangalie makato yao atakayoyakata kule, masuala ya ushuru, sio vitu gani, utamkuta roughly anabaki pale pale tu kwenye hiyo 40 50. Sasa wewe kama Mtanzania, wewe kama mchezaji ungeamua kufanya nini? Kwa hiyo Yanga wameonyesha ukubwa wao na Yanga wameonyesha kwamba Mzize bado ni mchezaji mzuri na wanahitaji kuwa naye. Angalia, nikupe mfano ulio hai. Nitajie mchezaji yoyote katika timu ya South Africa currently anayetoka katika mataifa makubwa makubwa huko duniani. Nitajie, hakuna.
Sawa.
Most of them wanacheza ligi za ndani na timu ya South Africa ni bora. Ligi ya South Africa ni ya ubora namba ngapi? Ya tatu, si ndio? Hebu angalia wachezaji wake wanaenda wapi. Ina maana wanaipa thamani ligi yao kwa kuchukua wachezaji wageni na wazawa na kuwapa thamani wazawa ili waweze kuboost ligi yao. Lakini ligi ya South Africa haikuzwi na wachezaji ambao sio wazawa. Ligi ya South Africa inakuzwa na wazawa ambao talanta zinabaki nyumbani. Na ni namna gani ambavyo unaweza kuona kwamba maamuzi atakayofanya Mzize, naamini hata hawa wasimamizi wake pia sidhani kama watayafurahia sana, lakini najua Mzize atakuwa amepata mshauri ambaye ni sahihi sana, kwa sababu kwenda nje isiwe fashion kwamba lazima kila mtu aende nje, kwa sababu unaenda nje kufanya nini? Kuna vitu vya msingi ambavyo mchezaji anaangalia. Anaangalia kipato atakachokwenda kipata, lakini anaangalia game time atakayokwenda kucheza, lakini pia anaangalia yeye kama yeye ataendelea kujibrand kiasi gani. Mzize bado ni kijana mdogo. Tumemwona hapo Suleiman Mwalimu kaenda Wydad Casablanca, yuko wapi sasa hivi? Katupwa kwa mkopo katika klabu ya Simba. Inakupa signal gani? Hizi nchi sio rahisi hivyo. Stephane Aziz Ki mwamba kabisa, Yuko wapi leo? Ana struggle kule Tunisia ama ni Morocco.
Lakini uoni kwamba kuendelea kumng'ang'ania Clement Mzize sasa ni kwenda kushusha kiwango chake, na pengine ingekuwa ni muda sahihi zaidi sasa Clement Mzize kucheza nje ya Tanzania kwa kiwango chake,
Kwa nini acheze nje ya Tanzania? Labda nikuulize swali, niulize tuandishi.
kukuza zaidi kiwango chake na kujitangaza kibiashara zaidi.
Kwani akiwa Yanga hawezi kukuza kiwango chake? Akiwa Yanga hawezi kukuza kiwango chake?
Si ameshafanya mengi hapa Tanzania?
Na anaweza akaendelea kufanya mengi na thamani yake ikakuwa vile vile.
Kuna kipi ambacho atakifanya Mzize tofauti na kile ambacho amekifanya msimu uliopita?
Kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa na kuchukua ubingwa.
Lakini ukiangalia timu ambayo anataja kwenda, Esperance de Tunis ni miongoni mwa timu kubwa kuliko Young Africans.
Ni kubwa kuliko Yanga.
Ni kweli ni miongoni mwa timu kubwa kwa Young African. Anakwenda kuishi katika mazingira gani? Karia yake anaiweka katika rehani ipi? Kwa sababu kumbuka hizi nchi anazoenda, alishatoka hapa Luis Jose Miquissone akiwa wa moto, akaenda Al Hilal, si ndio? Al Hilal.
Al Ahly.
Al Ahly.
Al Ahly.
Nini kilitokea? Alitoka hapa Clatous Chota Chama akaenda kwa Florent Ibenge kule Berkane.
Berkane
Nini kilitokea? Ametoka hapa Suleiman Mwalimu yuko wapi? Ametoka hapa ameenda nani? Stephane Aziz Ki, tunaona kila siku analia. Kwa mwisho wa siku tusitengeneze dhana kwamba Yanga wanawang'ang'ania wachezaji. Yanga anakuja kubadilisha mpira wa Tanzania na kuwathaminisha wachezaji wetu wazawa. Huyu Faisal mwenyewe leo hii analipwa mamilioni ya pesa, ni brand kutoka Young African. Yanga ndio imemthaminisha Faisal mpaka yuko hivi alivyo leo.
Mchambuzi, lakini huoni kwamba pengine inaweza ikawa ikamfanya Mzize akacheza Yanga kishingo upande, kwa sababu kelele ambazo zilikuwa zinapigwa na wasimamizi wake, mameneja wake, management yake ni kwamba walikuwa wanatamani Mzize atoke, na yeye mwenyewe ilionekana kwamba Mzize pengine ana hamu ya kutoka kwenda nje ya Tanzania.
Nini tunachokiangalia? Ngoja niwaambieni kitu kimoja waandishi wa habari. Na natamani kama ningekuwa nimerekodi ile mazungumzo yangu niliyofanya na Clement Mzize. Clement Mzize yeye hajachagua kwamba anataka kucheza Yanga, Simba au timu yote. Yeye kitu cha kwanza alichoniambia, alisema ya kwamba anaangalia maslahi ya kwake binafsi na muda game time atakayopata. Kwa hiyo kwangu mimi kama Yanga wameboresha maslahi yake, kwa nini aende nje? Aenda kufuata nini? Exposure ataipata. Yanga bado ni klabu kubwa. Of course huwezi kuilinganisha na klabu nyingine, lakini yeye kama Mzize mwenyewe anakuambia kabisa kwamba mimi nikikaa hapo na naangalia kabisa kwamba nini ambacho nakifanya. Kwa hiyo Clement Mzize yeye anachokifanya anaangalia klabu yangu inanipa nini? Je, inachonipa inakidhi matakwa ya kile ambacho nakitaka? Yes, inakidhi mahitaji yangu. Yes, naenda nje kufanya nini? Alikuwepo hapa Ajibu Migomba akawaambiaga watu kabisa, mbona nyinyi hamwendi nje? Kwa hiyo kwenda nje sio fashion, unaangalia kile ambacho unakiendea. Alikuwepo Suleiman Mwalimu hapa, kila mtu alikuwa anamwimba kwamba ameenda nje atafanikiwa, amecheza Club World Cup, kimepanda kimeshuka. Suleiman Mwalimu yuko wapi sasa hivi? Suleiman Mwalimu yuko wapi ndugu waandishi?
Yuko Simba kwa mkopo.
amerejea.
Yuko Simba amerejea kwa mkopo. Kwa ndicho ambacho mnakitaka Mzize aende alafu arudi tena kwa mkopo.
Mbona kama unamkatia tamaa Mzize?
Sijamkatia tamaa. Yaani kwa nini waandishi wa habari mnataka kuuaminisha dunia kwamba kucheza Simba au Yanga ni kushuka kiwango, lakini mnasahau klabu hizi hizi ndio zilizowapandisha wachezaji.
Kwa nini asifate nyayo za Mbwana Samatta?
Nimekutolea mfano leo, Luis Jose Miquissone alitoka Tanzania akiwa wa moto, kila mtu alikuwa anamwimba. Yuko wapi sasa hivi? Karudi kwao, kwa kuna mtu anajua historia yake.
Kwa Mzize abaki.
Chama alitoka klabu ya Simba akiwa wa moto akaenda Berkane. Nini kilitokea? Huyu tunamuona sasa hivi anastruggle mpaka sasa hivi kwa Zambia hana timu.
Kwa nini unachukua mifano ya wachezaji walioshindwa na sio kushinda?
Nipe mchezaji mmoja ambaye utakaye niambia mmoja peke yake, utanipa jina la mtu kama nani? Kama Samatta.
Novatus.
Novatus.
Novatus katoka hapo kaenda wapi?
Sio Belgium.
Alitoka hapo kaenda Uarabuni.
Kwani
Kwa shida kwenda Uarabuni.
Nipe mfano wa mchezaji ambaye ametoka akaenda Uarabuni lakini sasa hivi yuko mbali. Kwenye mfano wa kina Samatta.
Kwa nenda Uarabuni.
Tunachokizungumzia ni kwamba inawezekana Yanga ndio wamekataa kwa sababu mwanzo ilionekana kama Yanga wamekubali ofa ya De Tunisi. Inakuwaje sasa inaonekana kama Yanga ndio wametumia nguvu kuikataa?
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza mimi nawapongeza Yanga. Nawapongeza klabu ya Yanga. Nawapongeza kwa sababu wameonyesha ukomavu. Wameletewa bilioni 2.4 wakazikataa. Wakakaa na mchezaji chini, wakamboreshea maslahi yake na mchezaji akakubali kubaki.
Amekubali mchezaji?
Kwa nini akatae?
Wana uhakika.
Of course mimi nimewapa reference, nimeambia I wish ningekuwa nimerekodi mazungumzo yangu na Mzize.